Soka Tanzania imeendelea hii leo kwenye viwanja sita. Alliance FC yaifunza soka Mtibwa Sugar, huku Kagera Sugar ikilazimishwa sare na Singida United. Uongozi Yanga washauriwa kuingilia kati mvutano wa viongozi wa matawi wa timu hiyo na TFF kuhusu uchaguzi wao.
Sababu wanachama ukiwaachia wenyewe wajadiliane, wanaweza wakaja na mijadala mingi mingi.
Wabunge wawataka wachezaji wa Taifa Stars kujua wamebeba dhamana kubwa ya Watanzania kuelekea kufuzu Kombe la Afrika.
Tunaziangalia kwanza zile milioni 50 na ule moyo wa uthubutu wa urais kuzitoa zile pesa.
Bila shaka uko sawa kabisa, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, tuwe sote kuanzia dakika ya kwanza mpaka pale ambapo nahitimisha kuyatazama tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Lakini pia unaweza kukipata kipindi cha Mshike Mshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo katika viwanja sita, ambapo kwenye uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza, Alliance FC imepata ushindi wa bao 1-0. Ushindi huo umeiweka Alliance FC katika nafasi ya 16 ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza mechi 14 za ligi kuu, huku Mtibwa Sugar yenyewe ikibaki nafasi ya 4 na pointi zake 23 katika michezo 14. Bao pekee la Alliance limefungwa na Dickson Ambundo dakika ya 54 akiwa amepokea pasi ya Michael Chinedu. Bao hilo lilidumu hadi mwisho wa mchezo. Katika michezo mingine ya ligi kuu hii leo, Mwadui FC imeifunga Lipuli FC bao 1-0. Biashara United imetoka suluhu na Tanzania Prisons. Ikicheza nyumbani kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, Coastal Union wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ndanda Sports Club katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mariam Shedafa ana taarifa kutoka huko.
Cha kwanza cha mtanange huo, timu zote zimecheza kwa kujituma, kila moja ikiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake, na hatimaye Coastal Union kuingiza nyavuni goli la kwanza na la ushindi kunako dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji wake Endu Senchimba. Na mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika, wenyeji Coastal Union 1, Ndanda FC 0. Kipindi cha pili timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, mabadiliko ambayo hayakuzaa matunda, kwani mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika Coastal Union 1, Ndanda FC 0. Na hapa makocha wa pande zote mbili wakazungumzia mtanange huo.
Michezo hii especially mashindano hayo tunayokwenda nayo kila siku tunavyokwenda, hii timu yangu na vijana wao walivyokuwa wanazidi kuimarika siku hadi siku. Sasa hilo ndio linanipa faraja. Kwa hiyo hata mabadiliko nyingi pia unaweza kuyaona, vijana wanaweza kugombana, wanapigana, wanatafuta matokeo na mwisho wa yote wamepata matokeo.
Ingawa tumepoteza lakini tumepambana, tumeshindwa kupata pointi 3, ndio mpira ulivyo. Hawa washabiki wa Ndanda waendelee tu kuipa support timu yao. Nadhani itafanya vizuri kwa sababu sasa tunaingia kwenye mapumziko, tunafanya na usajili, tutaimarisha zaidi timu.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakatoa hisia zao juu ya mwenendo wa timu yao.
Ukiangalia timu yetu, tatizo lake kubwa katika timu yetu ni forward line wa kufunga, kwa sababu mpaka sasa hivi timu yetu hatujawahi kufunga magoli matatu zaidi ya mawili. Lakini kwa physical timu yetu iko vizuri sana.
Tufanye mpango, Mwenyezi Mungu ajalie aongeze juhudi na mazoezi, tuendelee kushinda.
Kwa matokeo haya, Coastal Union imefikisha alama 22 ikiwa imecheza michezo 14, huku Ndanda FC ikisalia na alama 13 ikiwa imecheza michezo 14. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mchezo mwingine wa ligi kuu bara umechezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ambapo wenyeji Kagera Sugar wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Singida United. Wenyeji Kagera Sugar walikuwa wa kwanza kupata bao kwa penalti katika dakika 33, mfungaji akiwa ni Ramadhan Kapera, na bao hilo lilidumu kwa muda mrefu kabla ya Singida United kusawazisha kupitia kwa mkongwe Nizar Alfan dakika ya 90. Sare hiyo imeiweka Singida United katika nafasi ya 9 ikiwa na pointi 18 baada ya kucheza mechi 14, huku Kagera Sugar ikiwa nafasi ya 10 na pointi 17 baada ya kucheza mechi 13.
Kikubwa yani kama tumepoteza kwa sababu tulikuwa tushashinda mpaka dakika ya 90 na 93 tuseme, dakika moja tu basi tumefanya kosa wamelitumia. Tatizo nini? Sasa kwenye mpira kuna matatizo mengi, kwa hiyo hayo tutakaa mimi na wachezaji wangu ndio tutayafanyia kazi, lakini goli linapofungwa ujue lazima kuna
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mchezo wetu wa leo umeisha salama, ingawa kuna mchezaji wetu mmoja Mwashuya akapata injury ambayo akakimbizwa hospitali. Kikubwa niseme mechi ilikuwa nzuri. Kagera walitawala sana kipindi cha kwanza na walitushambulia sana wakapata kupata penalty ambao, lakini hatukukata tamaa, tukajaribu kufanya mabadiliko mawili matatu mwishoni tukaongeza nani kidogo ubunifu mbele ya goli, kwa tukapata goli dakika za mwisho. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Mungu. Baada ya kufungwa mfululizo mechi tatu, kwa hiyo naona saizi wachezaji wetu wameanza kidogo, kuna hali fulani hivi ambayo itaamka kuanza na mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo mechi kiufundi ilikuwa ni nzuri, ambao tumegawana vipindi. Wao wamecheza kipindi cha kwanza, sisi tumecheza kipindi cha pili na tumetengeneza nafasi nyingi tofauti na wao kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri na ndio maana unakuta hadi mwisho tulikuwa na ilikuwa bado watu.
Klabu ya soka ya Ruvu Shooting ikiwa nyumbani imeifunga Stand United ya Shinyanga katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Mabatini huko mkoani Pwani katika mfululizo huo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ligi kuu soka hiyo itaendelea kesho kwa mchezo mmoja kuchezwa kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, ambapo wenyeji Mbeya City watacheza na JKT Tanzania. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
JKT Tanzania wamewasili na kupiga kambi mkoani hapa kwa zaidi ya siku 5. Sababu ya wao kuwasili mapema ni kuzoea mazingira ya baridi ikilinganishwa na maeneo ya joto walikotoka. Mwalimu wa kikosi hicho Bakari Shime na kiungo Calvin Nation wanaeleza kuwa kikosi chao kiko salama na wako tayari kuwakabili Mbeya City.
Mbeya City ni timu nzuri na ni timu ambayo naiheshimu kwa sababu kwanza wamekuwa wakiutumia vizuri uwanja wao nyumbani. Matokeo yao mazuri katika uwanja wa nyumbani yamewafanya wafikishe alama ambazo wamekuwa wako nazo. Lakini kwenye mpira wa ukweli, mpira wa uwazi, naamini kabisa yule ambaye atacheza vizuri atatengeneza nafasi nyingi za kufunga na akaweza kuzitumia vizuri, anaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutakuja kuwaheshimu Mbeya City kwa sababu ni wazuri katika uwanja wa nyumbani. Tutacheza kwa heshima hiyo, lakini tutatumia madhaifu ambayo watayaonyesha ili na sisi tupate matokeo mazuri.
Kimsingi mechi ya kesho sisi tutaperform kadri ya uwezo wetu, kadri tulivyoelekezwa na mwalimu wetu, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ambayo tunayatazamia.
Tambo hizo zikanilazimu kumtafuta msemaji wa Mbeya City Shah Mjanja. Yeye anaeleza kuwa licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC, wanaimani wataibuka na ushindi wa pointi 3.
JKT Tanzania ni moja ya kati ya timu nzuri za ligi kuu, na kama ambavyo unafahamu kwamba timu zote za ligi kuu zinafanana kiubora na ile nguvu ya mashindano, lakini ni timu nzuri, si timu ya kubeza. Ndio maana mwalimu alipata nafasi jana, alikuwa na darasa, leo asubuhi amekuwa na darasa pia. Lengo ni kuboresha sehemu ambazo alihisi zina wasiwasi, hata kufanya tupoteze mchezo ulioisha dhidi ya KMC.
Katika msimamo wa ligi kuu bara, timu zote mbili zimecheza michezo 12 zikiwa na pointi 18, ambapo JKT Tanzania inashika nafasi ya 7 wakati Mbeya City inashika nafasi ya 8 zikiwa na tofauti ya goli moja. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ya kusalia katika TPL, Mwadui FC imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lipuli FC katika mchezo uliopigwa hii leo kwenye uwanja wa Mwadui Complex uliopo Shinyanga. Steven Wang'anyi ana taarifa zaidi.
Mwadui FC inaibuka mshindi wa goli hilo moja kwenye uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Lipuli baada ya kutoa sare kwenye michezo sita iliyowahi kucheza nyumbani kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL. Katika mchezo huo wa raundi ya 13, goli pekee la Mwadui limefungwa kwa penalti na Jenny Marie Girukwishoka mnamo dakika ya 29 ya mchezo baada ya beki wa Lipuli Elias Lusiani kumchezea madhambi Abdalla Seseme eneo la hatari. Pamoja na timu zote kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia, Mwadui wakitaka kuongeza goli huku Lipuli wakipanda mlima wa kusawazisha na hatimaye kutafuta goli la ushindi, lakini juhudi zake zikafifia baada ya mchezaji wake Seif Rashidi kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea beki wa Mwadui Frank Magingi madhambi. Mpaka dakika 90 zinakamilika kwenye uwanja wa Mwadui Complex, wenyeji Mwadui FC 1 Lipuli ya Iringa 0, na nikapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
Na manahodha wa timu hizo.
Walikuwa kwa Mwadui, wameenda kwa Lipuli, wakaja wanajua system, wakaja wanajua nguvu za timu, ndio maana unaona mechi kwa tough sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu watoto wamejituma na wakafanya vizuri na tukapata matokeo, na nikizani ndio mwanzo wa kufanya vizuri nyumbani inshallah.
Mwamuzi leo hakuwa sahihi kabisa, na tuliweka shaka toka tunaingia uwanjani baada ya kumuona mwamuzi akiwa kwenye gari la Mwadui, yuko na watu wa Mwadui. Kwa kweli tuliweka mashaka sana. Kiukweli mimi moja kwa moja mechi namlalamikia mwamuzi.
Siri ya mafanikio ni kutokukata tamaa timu yetu, kwa sababu tulikuwa tunajua ipo siku na siku yenyewe ndio leo.
Wamepata chance yao moja wameitumia, sisi tumepata pasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Ndio mpira ulivyo, tutajipanga game ijayo.
Steven Wang'anyi wa Mshikemshike Viwanjani, Shinyanga.
Baadhi ya wabunge jijini Dodoma wameendelea kutoa maoni yao kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakati ikijiandaa na mchezo dhidi ya Lesotho utakaochezwa ugenini Novemba 18 mwaka huu. Wabunge hao wamesema wachezaji wa Taifa Stars wanapaswa kujua wamebeba dhamana kubwa ya Watanzania katika soka kuelekea fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika nchini Cameroon mwakani.
Mimi ninaamini kabisa kwamba nafasi tunayo kubwa, wachezaji wetu wako tayari, kwa sababu sisi wengine kwa nafasi zetu tuna nafasi ya kuzungumza na wachezaji baadhi, kuendelea kuwatia moyo, lakini pia kuwaambia jinsi ya matumaini yetu sisi kama Watanzania yalivyo kwao. Kwa hiyo sisi tunachowaomba wachezaji wetu waamini kabisa nchi inawatazama wao, wasishtuke sana na matumaini makubwa walionayo, kwa sababu wakati mwingine unajua tunapokuwa na over expectation inaweza ikawapanikisha, lakini wasishtuke, sisi tunaamini katika uwezo wao.
Tunaziangalia kwanza zile milioni 50 na ule moyo wa uthubutu wa urais kuzitoa zile pesa ili kuwasaidia. Kwa hiyo warudi na matokeo mazuri, na hata kama lolote litakalotokea tunataka tuendelee kuwa na imani na hii timu. Na ushauri wangu, kwa vile tumeshatoa pesa, kama wataenda kurudi wamefungwa, mimi nataka nimpe ushauri rais, lakini nimpe ushauri pia rais, nimpe ushauri pia waziri na watu wengine wanaoangalia timu yetu ya taifa. Wakirudi wamefungwa magoli pale airport, wala watu wasiende kuwapokea.
Huo huo, mbunge wa jimbo la Chalinze na mwanachama wa Yanga Ridhiwani Kikwete ameushauri uongozi wa Yanga kuingilia kati sintofahamu ya viongozi wa matawi wa timu hiyo na shirikisho la soka Tanzania TFF, TFF Yanga kufanya shirikisho la soka Tanzania TFF kumradhi, na TFF imeitaka Yanga kufanya uchaguzi Januari 13 mwakani chini ya usimamizi wake, huku viongozi hao wa matawi wakipinga uchaguzi huo kusimamiwa na shirikisho hilo.
Ile ambayo wanatakiwa kufanya, la kwanza kukubaliana na hayo maamuzi kama wanaona kwamba yako vizuri, lakini pili ni kama wanaamua kupingana nayo hayo, maanake kuna vyombo vya sheria ambavyo vinatakiwa vifuate ili kuweza kupata hiyo ambayo wanaita haki yao. Lakini jana nimeona kwenye TV kwamba kuna kikao kimefanyika, nimeona wanachama wamefoka sana, lakini haya mambo yalivyo sio mambo ya wanachama, yako mambo yanatakiwa kwanza uongozi ukabiliane nayo, sababu wanachama ukiwaachia wenyewe wajadiliane wanaweza wakaja na mijadala mingi mingi. Kwa mfano jana pale umeona kulikuwa na hoja kama mbili. Hoja ya kwanza ni kwamba je, mwenyekiti ya yupo au hayupo? Wanachama wamesema kwamba mwenyekiti tunamtambua. Sasa mimi sijaelewa vizuri, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo sisi ni kwamba mwenyekiti wetu aliandika barua kujiuzuru kihali halisi kisheria. Je, huyu bado ni mwenyekiti? Mimi naamini maamuzi yaliyofanyika katika TFF huenda yana busara yake, na katika huenda hiyo Yanga nao pia wanatakiwa kwa uongozi ule uliopo sasa hivi warudi TFF wakaulize, kwa sababu TFF sio ghost au sio moto kwamba huwezi kuuliza. Wanaweza kuuliza, waulize, watakapata ile hekima ya kwamba kwa nini walifikia maamuzi hayo, basi wanaweza kuamua. Au la, vyombo vipo, waende BMT wakawaulize BMT, wakiona BMT hakueleweki, vyombo vya kutoa haki kama mahakama na maeneo mengine vipo, vitasaidia kuweza kunani, japo kwamba pia wanatakiwa wajue kwamba ni mambo gani ambayo wanaweza kuwapeleka mahakamani, kwa sababu yako mambo kiutaratibu wa FIFA hayaingiliwi na mahakama.
Kwa Dodoma tuelekee moja kwa moja kwenye matangazo alafu tutarejea. Tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah. Tuangalie ngwe ya pili. Kliniki ya mpira wa kikapu kwa vijana imefanyika leo kwenye viwanja vya JK Park ili kupata vijana watakaokwenda Marekani kupata mafunzo ya mchezo huo. Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wa tukio hilo.
Ni kozi ya siku mbili ya mchezo wa kikapu ambao kozi hii inaendeshwa katika viwanja vya JK Park, na kama ambavyo unaweza kuona kozi hii inaendeshwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya mchezo huu wa kikapu, lakini yeye pia ni mkufunzi nchini Marekani kwa maana ya NBA. Na kama ambavyo unaweza kuona wanasema samaki mkunje angali mbichi, na hili ndo tunaloliona kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao leo hii wanafanya kozi ya siku mbili bado wote ni vijana, na ikumbukwe kwamba hata Jessica ambaye amefanya vizuri amekwenda kwenye academy kule nchini Senegal na hivi sasa akiwa anasubiria majibu yake baada ya kwenda kwenye majaribio, naye alianzia huku kama wenzake. Alitueleza kwamba hakukata tamaa na amekutana na changamoto kubwa sana, lakini hatimaye ameweza kufanikiwa na kuweza kupiga hatua kubwa sana. Tupate kumsikiliza kocha kwamba ni nini hasa ambacho amekuja nacho, lakini pamoja na wachezaji wenyewe wanategemea nini katika kozi ya siku mbili.
We expect them to
Tunategemea vijana waje hapa kushiriki kliniki hii ili tuone vipaji vyao. Tunategemea wenye vipaji wataendelea mbele zaidi na kufanya vizuri. Kila mwaka tutakuja kutazama maendeleo ya wanaofanya vizuri.
Jessica Ngisaise ni miongoni kama nilivyokufahamisha hapo awali kwa watu wanaoshiriki kozi hii. Jessica, tutegemee nini hasa ukiwa kwa hivi sasa unasubiria matokeo kutoka kwenye academy kule nchini Senegal?
Tunajisikia furaha sana kwa kuwa amechagua nchi yetu kuja kufanya kliniki hii. Atachagua wachezaji wa kuweza kwenda Marekani kwa ajili ya masomo na kucheza basketball, na natarajia nitakuwa miongoni mwa watu.
Ametoka mtu mbali kuja mpaka huku Tanzania kuja kutufundisha, maanake tunabidi tuwe serious, tufanye vitu kwa nguvu na tuwe makini.
Ni matumaini yetu kwamba katika kozi basi hatutaweza kutoka bure, na tunaye mchezaji kama Thabit Hashim ambaye ameweza kucheza NBA, lakini kwa mwenendo huu ambao tunauona na sasa tunaweza kuwa na wakufunzi kutoka nchini Marekani kwenye NBA, ina maana kwamba Tanzania tumethubutu, na ndio maana sasa tunakumbukwa na wanathubutu kutoa muda wao na kuja kutupa kozi kama hizo. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Serikali imevitaka vyama vya michezo nchini kuhakikisha vinakabiliana na changamoto za timu zao kabla ya kushiriki mashindano yoyote ili kuepuka fedhea ya kushindwa mara kwa mara kisha kutoa visingizio. Kauli hiyo imetolewa na kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo Taifa BMT Alex Mkeyenge wakati akikabidhi bendera kwa timu ya taifa ya vishale yani darts itakayokwenda nchini Kenya kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki. Mkeyenge amesema iwapo timu zitakabiliwa na changamoto yoyote ni bora zisipeleke timu kwenye mashindano ili kuepuka aibu kwa taifa.
Hatuhitaji visingizio. Labda nirudi kusema kwamba ukihisi kwamba una changamoto aidha ya kisaikolojia au ya kimaumbile, ni vizuri usiende. Na chama kikihisi kwamba kina changamoto ya resources, kwamba imeshindikana kabisa huku tumeshindwa kujipanga huko mwanzo, basi ni vizuri timu tusiipeleke. Tuseme jamani, samahani, sisi hatuwezi kuja kwa sababu ya sababu zisizoweza kuzuilika. Na discourage sana habari ya kuondoka na ahadi nzuri za ushindi, na ukishashindwa ndio unakuja kusema zile changamoto.
Mashindano haya ya Afrika Mashariki yanashirikisha michezo ya aina mbili. Mchezo wa kwanza maalum kabisa unaitwa East Africa Darts Federation and Kenya Open Darts Championship, ambayo kwenye mashindano hayo kila nchi mwanachama wa East Africa inatakiwa apeleke timu moja ya wanaume na timu moja ya wanawake, ambayo kwa Tanzania tunazo hizo timu mbili. Vile vile katika mashindano hayo kuna mashindano yanaitwa Kenya Open. Yaani mashindano hayo yanakuwa ya wazi. Klabu yoyote kutoka nchi yoyote mwanachama wa East Africa anaruhusiwa kwenda kushiriki. Kwa hiyo Tanzania tuna timu mbili, timu ya taifa ya wanaume yenye wachezaji wanne na timu ya taifa ya wanawake yenye wachezaji wawili. Lakini mbali na hayo tuna wachezaji tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti takriban 25 ambao nao wako tayari kwenda kuwakilisha nchi yao kwenye mashindano ya Kenya Open.
Katika kukuza na kuendeleza vipaji vya ngumi hapa nchini, kampuni ya Ijuka Sports Entertainment imeandaa pambano maalum litakalofanyika Desemba 31 mwaka huu kwenye uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Timzo Kalugira anarejea hapa na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano hii jijini Dar es Salaam, mratibu wa pambano hilo cha Urembo Parasa amesema pambano hilo litabebwa na mabondia Ramadhani Shauri ambaye atazitwanga na Azizi Uliza.
Kampuni ya Ijuka inataka kutimiza ndoto za mabondia wa Kitanzania kufika huko mbele. Hiyo ndio nia kubwa hasa ya kampuni hii.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya ngumi za kulipwa Tanzania, Joy Anea, ameelezea jinsi walivyojipanga kudhibiti suala la ubabaishaji uliopo kwenye ngumi na kupelekea mchezo huo kuzidi kudidimia.
Kuhusu ubabaishaji, toka hii commission imeshachaguliwa, imeteuliwa, tumesimamia ngumi na tumehakikisha mabondia wote wanapata haki zao. Na kuhusu swala la marefa na majaji, ni pia tunataka kulichukulia hilo jambo kulipa mkazo zaidi.
Kwa upande wa mabondia, Ramadhani na Azizi wanaelezea jinsi walivyojiandaa.
Niko vizuri na pia najiamini kwa sababu Lamashauri ni bondia mkongwe, pia ni brother ambaye ni mkongwe, kanizidi kwa kila kitu katika tasnia ngumi, ila si kiuwezo, kwa sababu nisingekuwa na confidence ya kuweza kumechi naye tarehe 31.
Ningependa kuambia kwamba Azizi Uliza siwezi kumtafsiria ngumi kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Hata Mike Tyson kwenye ngumi hayupo, lakini alikuwa mwenyewe kwenye ngumi. Ila ningependa kuahidi kitu kimoja kwamba Azizi kumpigia Mashauri, da Mungu ndo maajabu yote anao yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo maana kila siku anatoa mitume.
Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports, Dar es Salaam.
Vijana mkoani Tanga wameomba serikali ielekeze nguvu kwenye michezo mingine ikiwemo mchezo wa keram ili uweze kupata hadhi kama ilivyo kwa soka. Mchezo huo ambao unapendwa sana na vijana wa mikoa ya Pwani, chimbuko lake ni barani Asia ambapo huko mchezo huo unafahamika kisheria. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Ili kuwapa hamasa wakazi wa Tanga hususan vijana wa kucheza mchezo wa keram, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Tanga One Resource Foundation imeamua kuanzisha mashindano ya mchezo huo ambayo yatashirikisha timu 12.
Tuna timu 12. Timu 12, tatu zimeshiriki leo, nyingine zitashiriki kesho, alafu kesho kutwa na mtundogoo, siku 4 mfululizo kwa ajili ya kupata timu mbili mbili kwa ajili ya kushindia robo finali. Kwa robo finali itakuwa ni timu 8, alafu tutapata nusu finali timu 4, alafu mshindi wa tatu, kisha tutakwenda kwenye finali ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, Mungu akipenda.
Baadhi ya washiriki waliojitokeza kwenye uzinduzi wa mashindano hayo ya mchezo wa keram wanasema kuwa ni vyema serikali ikawaunga mkono wadau hao ili kwa pamoja waweze kuinua mchezo huo na kuwa kama michezo mingine.
Tunashukuru sana hawa walioandaa kwanza huu mchezo kwa mkoa wa Tanga. Sasa serikali ni juu yao. Vijana wameshaamua kufanya kitu fulani, wao wanatakiwa wa support ili tuweze kuendeleza huu mchezo. Wapo watu, viwango umeviona, watu wanajua sana kukata, wanajua sana kulenga.
Vijana wanatakiwa wahamasike kuja kwenye michezo kama hii, inaepusha na mambo mengi, sababu vijana saizi ingekuwa wengine wanavuta mabangi nini, lakini ukiwa kama sehemu michezo kama hii inawasaidia kwa pamoja na kuhamasishana mambo mazuri mazuri.
Afisa utamaduni wilaya ya Tanga Peter Semfuko, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mashindano hayo, amewataka vijana kuanzisha vilabu ili iwe rahisi kusajili mchezo huo.
Tujue tuna vilabu vingapi katika jiji letu la Tanga, ili tukishajua pamoja kwamba mchezo huu uko chini ya NGO, lakini ina haja kubwa sana ya kusajili Baraza la Michezo la Taifa ambao ndio wasimamizi wakuu wa michezo.
Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi wa mashindano hayo ikiwemo fedha, vikombe na medali. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tukiwa huko Tanga tunakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani, lakini kumbushe tu unaweza kupata kipindi hiki na vinginevyo kupitia Azam TV app. Download tu kwa simu yako kupitia Google Play Store ama App Store, lakini pia unatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ama kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Naitwa Ahmed Abdallah, sina la ziada, kutakia tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.